Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye exclusive interview na Karimu Mandonga, Mandonga Mtu Kazi. Leo tutapiga na story kufahamu kuelekea katika pambano lake la tarehe 25 mwezi wa 11 atapambana katika mkoa wa Morogoro. Karimu Mandonga, inakuwaje mzee?
E bwana, poa, inakuwaje bwana?
Habari?
E bwana, fresh kabisa.
Hongera, naona pambano la juzi umempiga mtu KO.
Ile ni ngumi tulikuwa tunaitambulisha tu, kwa maana kuna ngumi ya kigeni ambayo watu hawajajua Watanzania wengi. Ni ngumi ambayo inaitwa Ndoige. Hii ni ngumi ambayo ina usachi kuliko mfano. Ukienda kushoto unayo, ukirudi kulia unayo, ukinama chini unayo, unakwenda dukani kununua vocha, unakutana nayo ngumi iko mgongoni. Hiyo Ndoige ni habari ya mjini yani. Yaani hiyo ngumi ikitumwa kama parapanda vile, huwa alimwachi mtu salama.
Ndio ni lugha ya kabila gani ama ni lugha ya mkoa gani?
Yaani Ndoige ni lugha ya Tanzania nzima. Ukiunganisha Tanzania unapata jina la Ndoige. Ndio lugha kuu ambayo inatamba Tanzania. Ndoige ni ngumi ambayo inayokunja kona.
Ni ngumi ambayo inakunja kona. Kwa nini umeamua kuja na ngumi inayokunja kona sasa?
Mimi ni mzee wa slogan nyingi kwa sababu mimi Mtanzania na Tanzania ndio nchi yangu, lazima niwe freedom kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo wengi wanashindwa kuutambua mchezo wa boxing una sababu gani na una matendo gani. Kwa hiyo mimi kama mimi Mandonga mtu kazi, lazima kila pambano langu ninakuja na slogan mpya. Yaani baada ya kutoka ma slogan zinginewe za see never die and man don't cry, nitakupiga ngumi mchomoko au nichukulia mke wangu. Sasa hivi tumekuja na slogan mpya. Yaani kwamba slogan mpya hiyo ambayo ilibebwa mwanzo ilianza slogan nyingine tena vile vile kwamba kauli mbiu inaotamba mjini sasa hivi Mandonga mtu kazi. Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga tu. Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo tumewaletea slogan mpya wakae wakijua kwamba sio nimekupiga tu, wajue ngumi aina ya Ndoige ni ngumi ya aina gani. Ndoige ni ngumi ambayo inakata kona. Ngumi hii ina sachi. Ukijificha kwenye kona unayo, ukichuchumaa chini unayo, unakwenda dukani kununua vocha unayo mgongoni, kisa jero tu. Ndoige iko mgongoni. Mandonga mtu kazi ndio nimekuja na slogan mpya.
Ndoige imepokelewa vizuri. Umejisikiaje kuona Ndoige imepokelewa vizuri na mpaka imefikia kuna baadhi ya mashabiki wa soka wanasema tunampiga mtu ngumi ya Ndoige?
Ya mimi mwenyewe nafurahi sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa wakati wa upeo nikiongea neno wa Tanzania nao wakalielewa na wakanisikia na wakanisapoti. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi bado sitachoka pia. Kila pambano langu linalokuja wasubirie ujio mpya. Sitakuja kinyonge. Kwa hiyo kama tulivyowaambia, hii ngumi ya Ndoige watu walivyoipokea, na mimi nimeshukuru sana na nawashukuru sana walivyoipokea wa Tanzania ngumi ya Ndoige kwa Karim Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Pambano lako uliocheza Mtwara lilivunjika. Ilikuongezea kitu gani ama ilipunguza kitu gani kwa Mandonga, ingawa watu wengi waliamini kwamba Mandonga pambano alideserve kushinda?
Mimi Mandonga mtu kazi, yani kama nilivyokuambia Mandonga mtu wa kazi na Mandonga ni mtu kazi. Yani mtu kazi Tanzania wanatafuta, duniani wanajua kwamba Mandonga mtu kazi yuko pekee ndani ya dunia hii. Yani sio Tanzania, ndani ya dunia hii Mandonga mtu kazi yuko pekee. Kwa nini basi? Kwa mimi hapa huwa jambo langu lolote nikishalifanya na Mwenyezi Mungu akalisaidia likaisha kwa usalama, basi mimi naamini jambo langu limefaulu na nimeshinda kwenye jambo hilo nilolifanya. Kwa hiyo hata pambano langu la Mtwara yani walivyolifuta kwangu mimi sijafutika kitu, kwa sababu moyo wangu ndio umetumika ukafanya kazi. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, nikaona kwamba mchomoko wangu umeenda kufanya kazi ndani ya Mtwara. Yani mke wangu nimeendelea kumlinda mzee.
Ulikuwa katika pambano la juzi unadunda dunda, zile staili zinaitwaje?
Ya, na staili nyingi sana mzee. Yani maana na staili mabondia wengi huwa hawana kwa Mandonga mtu kazi. Sio Mandonga ndio bondia ambao anapigana sana kuliko mabondia wote. Ila na mikato ya kila aina ambayo na design za kila aina. Kwa hiyo mimi naweza nikatembea sawa bwana, mikato ya kileo na ya kisasa. Sawa, nikaanza kuslide na kutembea ndani ya ringi na kuonyesha vitu vya kigeni ambao lazima mwenyewe usichuke na uone Mandonga ile jambo kalitoa wapi. Kumbe ile jambo hili linazaliwa kwa Mandonga mtu kazi kwa sababu ya matizi yangu ninayofanya na watu ninaokuwa nao, tekniki wanazonipa. Kwa hiyo wananifundisha na logo zingine za kigeni. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo ninayopata ya kisasa ni mengi zaidi kwa Mandonga mtu kazi.
Bila shaka Mandonga jina lake ni kubwa sana kwenye ulimwengu wa ngumi. Ni kweli kinachoingia mfukoni ndo kile kinaendana na ukubwa wa jina lako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema katika kinachoingia mfukoni sio kile ulichompangia Mungu. Yaani Mungu atakuwa amekupangia wewe kwamba kitaingia kiasi gani au utapata nini au utakula nini. Basi mimi naamini kabisa anachopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio hicho utachokipata. Kwa maana kila mmoja wanasema wanaamini anachokiamini. Tukikumbuka kwamba dini ziko za aina tofauti. Kuna Mkristo anaamini Mungu wake lazima asifike kwa Yesu Kristo. Kuna Muislamu anaamini Mungu wake lazima asifike kwa Allah, Allah Akbaru. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu anatoa fursa hizi kwa mwanadamu yeyote ambao alikuwa msikivu na wakati wake umemfikia wa kusikia. Kwa hiyo mimi Mandonga Mtukazi, mimi naamini neno la Mungu, japo simuoni Mwenyezi Mungu, naamini neno la Mungu limenifikia na ufunuo wangu unazidi kufanya kazi zaidi.
Kuna watu wanasema Mandonga ni comedy kwenye ngumi. Una comment gani juu yao?
Yaani unajua watu tofauti na Mandonga Mtukazi. Watu ni nafasi yao kusema. Pasipo na watu Mandonga hawezi kufahamika. Watu lazima waongee na watu lazima wawe na fursa ya kusema lolote wanaojisikia. Mtu akuongelea baya kwangu mimi wala akuongelea zuri kwangu mimi inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kaandaa hayo majaribu. Lakini mimi jambo kuu naolipigania kwenye mchezo wa boxing, yani Mwenyezi Mungu anipe fursa ya kusaka tonge na tonge nilipate likae ndani ya mdomo wangu. Mimi watakao wanipe shukrani kubwa sana kwa mabondia wa Tanzania wote. Hakuna alokuwa mzuri, hamna alokuwa mbaya. Mpaka mapromota wanabidi wanipe mimi vile vile, yani wanipe pongezi kubwa. Ni bondia pekee lilotokea duniani Karim Mandonga Mtukazi, kuipenda ngumi kama mziki. Ukinipiga mimi kwangu safi, nikikupiga kwangu mimi safi. Ni bondia pekee katika dunia hii ambao aliwahi kukubali matokeo hayo. Mandonga Mtukazi ni pekee yake, hakuna zaidi ya huyo. Ndio mchezo wa ngumi sasa hivi. Kwanza ukiangalia boxing, kuna watu nimewawekea hamasa kubwa mpaka wasiopenda ngumi wanapenda ngumi mzee. Media kubwa wanashindwa kuangalia tu Mandonga Mtukazi kwa wakati gani. Mimi itakiwa hata watu waliokuwa na media kubwa, siwezi kuzitaja majina, ila wenyewe ukisikia media mtu anajua kwamba media kubwa ni kiasi gani ambazo zinarusha mchezo wa boxing. Itakiwa mimi vingamuzi vyao wanaposikia mchezo wa ngumi, Mandonga ni mtu ambaye atakiwa alipwe. Yaani itakiwa nipate hata kidogo isa ya kusema kwamba Mandonga mchezo huu wa boxing kwenye media fulani tunamlipa, kwa sababu mimi nasababisha watu wanalipa vingamuzi ni wengi mzee. Shida na mazumuni tumuone Mandonga Mtukazi. Yaani pambano likiwa halina Mandonga Mtukazi, mimi siamini kama watu wanaweza kalipa vingamuzi vyao kama kwa Mandonga. Ila Watanzania wengi fursa hizi tunashindwa kuzitumia, na mimi naomba Mungu tupate wakati wa kuzitumia na media wapate wakati wa kuangalia hilo swala kwamba nikiweka tamasha hili ni nani nasababisha tunakuwa na mvuto mkubwa mpaka kiasi kwamba watu wengi wanaingia katika business ya vingamuzi kama Karim Mandonga. Hakuna. Kuna watu walikuwa hawapendi ngumi, wamechukia sana ngumi, lakini sasa wanaipenda ngumi, amna mfano. Hivi nikikuchukulia mfano hai, tukiachana hao wengine wote waliopenda ngumi na waliochukia ngumi, kuna mtu mmoja, mchungaji mmoja anapatikana Makambaku, sawa bwana, ambaye Iringa nilipocheza pambano la juzi hapa. Bwana, ni mchungaji mmoja ambao ametoka kupenda ngumi kupitia kwa Mandonga. Yeye alikwambia kwa Mandonga Mtukazi, wewe umenifurahisha sana katika mabondia wote wa Tanzania. Nilikuwa naona ngumi ni mchezo mmoja wa uadui sana, ngumi ni mchezo mbaya sana. Lakini ghafla mchungaji, mimi naokemea shetani, nikajikuta Mandonga umenisababisha na mimi niingie kwenye mchezo wa boxing. Kumbe mpaka leo nimeamini Mandonga na wewe unamkemea shetani kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo pambano la kwanza nimecheza Makambaku akiwa Kasi Kiwelu akinisimamia kama promoter na akiwa na mchungaji wa Makambaku. Hivi sasa anahitajika kanisani Makambaku muda wote nifike, wameniandalia zawadi kubwa na wananitumia nauli kesho nadhani. Mungu akipenda wakati wote inabidi nifike kwenye kanisa lao niweze kuonana nao na wanipatie zawadi kubwa kwa kuonyesha hamasa ya mchezo wa boxing Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wote nao waelekeza, bondia akipigana akipigwa akitoka ananuna, bondia akipigana akishinda anashindwa kuielezea Tanzania. Zaidi tutakwambia tu Watanzania, mnaona mikono yangu hii, basi kazi ya mikono yangu mtaiona. Ni nani anakosa mikono? Kila Mtanzania ana mikono na kazi ya mikono yake anajua hii, na anaogea, anavalia nguo, anakula, anafanyia mipango mingine, ni mikono hii. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi na slogan nyingi na maneno mengi ya kuongea na Watanzania wakae wanielewe mpaka niweze kwenda nchi za jirani, kupanda ndege na kwenda nchi za jirani. Achana na ndege za Tanzania, ndege za Tanzania nishazizoea sasa hivi. Hizi mwewe hizi, mwewe napanda sana. Yaani kama hapa nimetoka Tunduma juzi nimepanda ndege, nimetoka hapa nimekwenda Mtwara nimepanda ndege, nimetoka Dar es Salaam nimekwenda Kigoma nimepanda ndege. Kwa hiyo hizi ndege, yani mwewe wa Tanzania nimewazoea sana mzee.
Sasa nasubiri wakati wa kupanda moyo kwenda manchi ya watu sasa. Mandonga mtu kazi na uione kazi yake ni nini.
Zanzibar ameruhusu mchezo wa ngumi, lakini baada ya kuruhusiwa tu watu walitamani kumwona Mandonga akishuka kwenye visiwa vya karafuu akipigana. Je, unafungua milango kwenda kupigana Zanzibar kwa promoter akiweka hela ambayo wewe unahitaji?
Yaani hivi ninavyoongea kuna vitu vingi nashukuru na wewe ukiwa unaniuliza bwana mtangazaji, unakuwa umeniwekea wakati mzuri sana, mimi napata nafasi ya kujibu. Yaani hapa nilipo hapa chama cha ngumi naona ndo kinaniblock kwa sheria zao zilizowekwa kwenye ngumi. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu niko sawa, ni mtu niko fiti mzee. Nikipigwa leo kesho napigana. Nikipiga kesho, kesho kutwa napigana. Lakini kulingana na sheria za mchezo wa boxing ndo ameweka kidogo vigezo fulani ambao bondia akipigana anatakiwa apumzike hivi. Lakini mimi mwili wangu mimi uko strong na nafanya mazoezi kila siku, nakula vizuri, napata wakati wa kupumzika, natakiwa nipigane pambano kila siku endaye kwa Mungu, mimi nipigane tu mzee mpaka nguvu zitapoisha kwenye mwili wangu. Kwa hiyo hivi Zanzibar washanialika Mandonga mtu kazi. Hivi unavyoona Arusha nimeshaalikwa Mandonga mtu kazi. Moshi waliandaa marathon, lakini sasa wameacha habari ya marathon. Wanakuambia tutaweka marathon lakini tunamtaka Mandonga. Kwa hiyo hapa nilipo Shinyanga wananihitaji. Hapa nilipo Mwanza wananihitaji. Hapa nilipo Tunduma wananihitaji. Hapa nilipo Mbeya wananihitaji. Hapa nilipo Kyela wananihitaji. Hapa nilipo Songea wananihitaji. Yaani ndani ya Tanzania hii natakiwa mpaka napitiliza. Na mimi wakati wangu, kwa sababu Mandonga mtu kazi niko timamu, kama chama cha ngumi kitoe fursa hata kesho, mimi ni kupigana tu. Yaani leo utasikia niko Mbeya, kesho niko Dar es Salaam, kesho kutwa niko Tunduma, kesho kutwa niko Kyela. Yaani ngumi kwenda mbele. Mandonga mtu kazi na mtu wa kazi. Hamna kuuliza, Ndonga ipo hapa mzee.
Umri wako ulisema ni miaka 42. Unahitaji kupambana ukiwa na kustaafu ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Yaani mimi kama mimi yani. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu anipa umri mkubwa, alafu nimekuwa mdogo, kila siku nazidi kuwa mdogo dogo. Hilo swala linawachanganya Watanzania wengi. Yaani kuna wadogo zangu mabondia ukiwaangalia wamekuwa wazee. Sasa sielewi sosi nini. Maana inaonekana wao wanashindwa kutumia maamuzi ya kidunia sawa sawa. Bondia unakuta wewe mlevi, bondia wewe ana wanawake kama upupu, bondia anavuta mabange, bondia anavuta masigara. Sasa wakati wake lazima uwe mfupi tu. Kwa hiyo mimi kama Mandonga mtu kazi, sasa hivi tarajio la kusema na staff kwenye mchezo wa boxing, hilo bwana, hilo swala tusahau na hilo swala tuliache. Mimi nitakubaliana mwili na nafsi iliyokuwa ndani ya mwili, ambayo nafsi ikikubali na mwili ukakubali, basi mimi nikupigana hata miaka 70 napigana. Ila mwili ukikataa, nafsi ikakubali, basi ujue kuna vitu viwili vinashindana sasa hapo. Ina maana mchezo wa boxing utakuwa umekwisha. Na ndio maana washabiki wangu wengi wa Tanzania wanakuambia Karim Mandonga mtu kazi, sie tuko pamoja na wewe mpaka akulie ulingoni. Mandonga mtu kazi nimesema appreciate, nimewaelewa sana wa Tanzania wako pamoja na mimi.
Hassan Mwakinyo alisema pambano lake anapigana milioni 300 na kuendelea. Karim Mandonga anapigana pambano lake milioni 100 ngapi naye?
Mimi ulivyonitajia Hassan Mwakinyo, yani kwanza kutaja jina lake tu peke yake naona kama nimekosea, lakini one love kwa sababu wewe umeitaja hilo jina. Mimi Hassan Mwakinyo niambie kitu, ni mcheza baikoko tu, mtoto wa Kitanga. Ushaelewa bwana? Wakati wote muda wote mimi pambano hata bure napigana naye. Yaani bure kuidhinisha Tanzania kwamba hamna bondia bora akailetea dharau Tanzania. Sawa, kama Mandonga mtu kazi anaheshimu Tanzania. Yaani na yeye atakiwa ajue Tanzania ndio nchi yenye heshima alozaliwa yeye na akatokea yeye Tanzania. Ila kaleta dharau ghafla na akajigeuza mzungu. Ana uzungu wote na akutana Mandonga mtu kazi anapigwa ngumi na anakaa chini. Yaani hiyo ni shaika naziri. Tapigwa ngumi kali kama kanulia mamangu. Akaa akijua yeye mcheza baikoko tu. Mandonga hata kesho, kesho kutwa niambie pambano na wewe mtoto wa Kitanga. Mimi ninaye koli koli, yani simwachi mzee.
Anasema yeye ni bondia namba 1 Tanzania, lakini pia Afrika ni bondia namba 3. Una comment gani juu ya hili?
Sio bondia namba moja wa kuacha viatu uniambie eti nipoteza begi. Bondia namba moja viatu vinanibana. Mandonga mtu kazi sio namba moja wala namba 10. Sawa, naweza nikawa 0.0. Ila sipotezi kiatu wala kaptula. Mimi natakiwa nikapigane ulingoni.
Sawa.
Mimi natakiwa nipigane ulingoni mpaka nihakikishe kwamba nimezima ulingoni au nimekufa ulingoni.
Kwa hiyo masuala ya viatu, begi, sio na nini wewe uvitumii.
Sio bondia huyo Mandonga mtu kazi. Mandonga na focus, Mandonga na pumzi, Mandonga na power. Ndio maana hata unakuta kwamba ninapojua naongea kipawa, siongee kinyonge kinyonge. Wanatakiwa asonijua, anatakiwa anijue kama huyu anaongea nani? Mandonga mtu kazi. Yaani mtu kazi ni mtu wa kazi tu. Hakuna swala kurudi nyuma na hakuna swala kupoa. Kwenye kona 180, kwenye mlima nainuka na 295. Mandonga mtu kazi.
Gari yako watu hawakuoni nayo, wanasema umenunua gari lakini watu hawakuoni ukirun nayo town. Ni kweli gari ulinunua ama ulikuwa unafanya promotion tu ya kitu?
Mimi sio star wa magari. Mimi sio star wa magorofa. Mimi sio star wa kuonekana mjini. Yaani mimi sijakuja kushindana na hao. Mimi ni Mtanzania mwenye hali yangu nilioishi nayo ni ile ile. Hata niwe na magunia ya mapesa utapata tabu kunijua mimi Mandonga mtu kazi. Mimi nakaa na wallet, wallet yangu haimiliki pesa mzee. Wallet yangu inamiliki vitambulisho tu, haimiliki pesa. Ukiniambia kumiliki pesa ni swala la kigeni, kujionyesha ufahari mimi nina magari sio na nini, hiyo advertise za kigeni. Mimi nyumba ya kifahari sina mzee. Leo nitatamba na magari mjini. Limegongwa gari langu nalipeka kuitibia shilingi ngapi kuitengeneza gereji? Yaani gari milioni 40, alafu tena unaenda kutengeneza gari tena unaambiwa milioni 10. Milioni 10 wewe hela una. Wewe uone kama unataka ushindane na mambo ya Dar es Salaam. Hayo unataka ulete mambo ya mjini. Mimi na gari yangu matako ya nyani, na siku hiyo hiyo nimekaa nayo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu niligeuza kuwa pesa, na pesa zangu nazimiliki pesa tu. Ndio maana unakuta kama saizi niko ufukwe mzee. Nikitoka ufukwe naingia mjini kwenda kutafuta pesa. Ndio mipango yangu Mandonga hiyo.
Kwa hiyo kifupi kwamba gari umeiuza.
Mimi sitembelei gari mimi, matako ya nyani nilishaliuza. Sasa hivi nina bajaji moja utaiona na nembo nyuma ya Mandonga mtu kazi. Yaani usafiri huo nimeona ni mzuri sana kwa sababu nikiweka mafuta 30,000 natembelea mjini kote na zurula bila kushindana na mtu wote.
Sawa, mastaa wa kibongo hususan wa kike wamekupa platform gani Mandonga?
Mimi kwanza kitu kimoja, yani kaa ukijua mimi naishi vipi ujue. Wanasema kauli moja, Mandonga mtu kazi. Yaani ukinikubali nitakuwa nimekukubali. Ukinikataa sina mfumo na wewe kamwe yani. Alafu sina desturi ya kujipendekeza kwa mtu, kumwambia nina njaa wakati nina buku mfukoni. Nikienda kwa mantilie pale chakula cha 1000 nakula. Kwa nini nikwambie wewe una njaa? Ili leo nikupeleke mjini? Hiyo hakuna design hiyo. Mimi na Mwenyezi Mungu wangu, Mungu na mimi mwanadamu wake. Kwa hiyo mimi nitamuomba Mungu usiku na mchana anipe mafanikio yalikuwa bora, niishi vizuri. Kwanza watu wanajiuliza Mandonga mtu kazi mbona ana trend sana? Management yake ikoje? Mimi management yangu ni simple sana mzee, kwa sababu natembea na mwanamuziki wangu, mtu huyo mmoja ni management, ni mtu huyo mmoja ni bouncer wangu. Sasa sidhani kama Mandonga atakuwa na feli kistaili gani.
Bado umeendelea kusimamia msimamo wako kwamba upigane na mabondia watatu tu, Kiduku pamoja na Kidunda na Mfaume Mfaume.
Sasa hivi kashapungua mmoja mzee. Sasa hivi bondia moja kapungua, kwa jina simtaji ila anajijua, ila naweza kutajia majina mawili tu.
Nani sasa wewe unaona?
Sawa bwana. Ambao sitaweza kupigana naye Tanzania ni Kiduku na Dula, na ndugu yangu nani Selemani Kidunda. Bas, lakini huyo mwingine hayupo tena kwangu.
Kwa nini sasa wakati ulimweka?
Ya. Hayupo tena, hayupo tena, hayupo kiasi kikubwa. Sababu kashantia dosari afu na mind hamna mfano. Yaani vitu ambavyo alivyoona yeye sahihi kwangu mimi si sahihi.
Aliongea kauli ama alifanya kitu ambacho wewe kilikukera?
Inajulikana kwamba wewe katika media ukiangalia tu unajua kwamba huyu mtu kwa nini Mandonga anampinga sasa. Ya, mimi mtu akishanipinga na kuwa sina mfumo naye, kwa sababu duniani hapa unaambia hivi, mkubali anakukubali. Sawa sawa, unaambiwa mama yako anaweza akawa amekuzaa ila hajakulea akakunyanyasa. Akatokea mama mwingine akakulea vizuri tu. Ukampinga mama yako ukamkubali aliyokulea mtu mwingine. Ni vitu vinawezekana. Unajua baba anasingiziwa ila mama asingiziwi. Sasa inakuwaje mpaka leo unampinga huyu kama mama yangu gani, mama mchongo huyu? Unamkubali mama mwinginewe kwamba historia ilikamilika kwamba ulivyozaliwa wewe mamako alikutelekeza bali alikutupa pale. Kuna watu waliokuwa wanashuhudia kipindi wewe unazaliwa. Japo hospitali hajakuwepo lakini waliona huyu mtoto wa mamake fulani. Lakini kafikia wakati katokea mtu fulani akakulea vizuri sana. Ukafikia wakati akili zako sasa zinatumika. Maana tukisema zitatumika ufahamu umekamilika kwamba hili baya, hili zuri. Sasa leo unajua kabisa mama yule alinisaliti, huyu mama ananilea. Kama unataka kigari anakununulia kigari, nyumba unataka kujenga mama akakupendekeza mwanangu. Oa oa mwanangu, nyumba nitakununulia ukae. Leo utaniambia mama ulionizaa wewe ni mamangu. Inabidi ukae pembeni. Kwa hiyo hata mimi namkubali mtu ambaye ananikubali. Huyo bondia watatu kwangu mimi kashakula garasa. Na hawezi kukuta tena mposti, hawezi kukuta namuongelea. Na hata katika ima yao sitofika milele yani. Yaani mtaani kwao sitopita milele. Anajua alichonifanyia. Sawa?
Na uko tayari kupigana naye?
Yaani nakwambia yoyote napita naye mbele. Sio ni kupigana naye. Bondia waliobakia ni wawili Tanzania tu hao hao. Sawa bwana, Selemani Kidunda na Twaha Kiduku. Sawa bwana, hao ndio mabondia ambao sitaweza kugombana nao, lakini waliobakia wote napita nao wote.
Kwa timu nako huwezi kwenda na huwezi kupita.
Nimekwambiaje sina majina. Labda unielewe mimi Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo ukinitajia majina mimi nakuwa siyajui hayo. Mimi na kozi nikijua na kozi ndio hizi nilikuwa nazo mimi. Au kuna kozi gani zingine zaidi ya hizi? Mimi sizijui zingine. Kwa hiyo mimi siwezi kumshobokea mtu ambaye hana thamani kwangu. Yaani ukikosa thamani kwa Mandonga mtu kazi, basi mimi na wewe 150, sina mfumo na wewe.
Unahisi dili unazozipata zinachangia kwa watu kuongeza chuki juu yako?
Inawezekana, inawezekana, inawezekana kwa sababu kila kitu anapanga kudra Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo anakupa fursa ya wewe jinsi ya kuishi. Sasa inawezekana mwingine akawa labda ametumika na shetani tu kuja wewe kukuchukia katika wakati wako, lakini kumbe akaa akijua alomuongoza yeye, alompa uhai yeye anaishi, ndo alokuweka wewe duniani unaishi na ndo alokuongeza uhai. Kwa hiyo akitumia wakati kama huo kwa Mwenyezi Mungu anafeli. Kwa shetani atafaulu, lakini kwa Mwenyezi Mungu atafeli. Utapigwa fimu moja mbaya sana sasa.
Kila mtu ana riziki yake kwa maana hiyo.
Mimi naitwa Abdul Karim. Yaani mimi maneno tukufu ya Mwenyezi Mungu ndo mimi mmoja hapo. Wala usije kaona, usije kaona tu nuru hii inamfuata huyu vipi, kwa nini anaitwa Mandonga mtu kazi?
Majina ya Mungu.
Yaani mimi ni jina langu la nuru tosha. Kwa hiyo kama utaniwekea ukuta ambao hauna sababu, utakuta unaanguka tu ukuta wako. Ya Karima anapita. Ndo mfumo wangu mimi.
Sawa, Mandonga kuingia kwenye makundi sasa nenda kucheza na mtano, nizungumziaje?
Neno langu linarudi pale pale yani. Mandonga mtu kazi sio mtu wa kugeuza huku 50 kwa usi, 50 kweupe. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani kaa ukijua Yanga Afrika ikifungwa kama imeshinda na ikishinda imeshinda tu. Haina maelezo mapya.
Wanasema wanaenda na ngumi ya Ndoige. Hebu eleze jinsi ya kuitumia ngumi ya Ndoige hiyo siku ya tarehe 23 pale kwa Mkapa.
Ndoige ni ngumi ya kigeni. Yaani Ndoige ni ngumi Mandonga aliyokuja nayo katika system mpya, na ngumi hiyo imekuja na slogan mpya ambayo ngumi inayokata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukirudi kulia unayo, ukiinama chini unayo, unakwenda dukani kununua vocha, kisa jero tu Ndoige inakufukuza mgongoni mzee. Na hiyo ikitumwa kama parapanda huwa imwache mtu salama. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi anaipa Yanga support na anaipa chama la Yanga African, ni wananchi wa Tanzania waendelee kupambana, hakuna kukata tamaa. Ukikata tamaa maana Mungu achukua uhai wake. Kama tupo duniani, soka liendelee kupigwa, football la Yanga Africa ndio imelala kwa wananchi. Sio la kuuliza tena.
Ni mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia sana?
Mimi wachezaji wote nawapenda, ila kuna mwanangu kama ulivyosema wachezaji gani unawapenda? Mimi bwana, katika ukitoka kidogo Dar es Salaam Yanga Africa kuna wageni na wa nyumbani ujue pale. Basi katika wageni na nyumbani basi ni wawili tu. Ukirudi wa nje nampenda Mayele. Yaani habari ya mjini kwa sababu jezi yangu yenyewe ninayo ya Mayele. Sawa bwana, jezi ya pili nilikuwa nayo ya Fei Toto. Basi hapo sina mchezaji mwingine ambaye naweza nikampenda zaidi, ila naipenda timu nzima.
Unaamini Yanga anaweza kashinda kwa magoli mangapi?
Kwa ushindani siku zote usilete uongo kwa Watanzania au kwenye dunia. Utaposema nashinda magoli mangapi, tufanye mfano hai. Imeingia imefungwa yenyewe 10, utakuwa umeshinda. Kwa hiyo ongea kitu ambacho kiko straight. Siku hiyo ya mchezo muomba Mungu kila timu itafika pale kwenye mashindano, matokeo yanatokea dakika 90 ndio matokeo yatapatikana.
Unaahidi Tanzania na mashabiki zako na wana Yanga kwamba utakuwepo siku ya mchezo.
Mimi kama mimi kukosekana siku ya Yanga Afrika inakuwa swala gumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye ni mkereketo wa Yanga Afrika, labda nitokee tu ni una emergency fulani initoe kwenye mchezo, lakini hapana. Naipenda sana Yanga na napenda sana nishuhudie Yanga ikiwa katika michuano. Kitu kama hicho.
Kuna wewe baada ya kusikia siku ya mwananchi kutambulishwa pale, tuliona ule mpinzani wako naye alitambulishwa siku ya Simba Day, lakini mwendelezo kwake haukuwa mzuri na tufahamu wapi ameelekea, lakini wewe bado unaendelea ku maintain jina lako. Unaweza kumwambia nini kuweza kutumia platform za timu mbili ili kuweza kusimama vizuri na kurejesha jina lake?
Yaani mimi kama mimi narudi pale pale katika topic yangu. Mandonga mtu kazi yuko mmoja Tanzania. Siwezi kuongelea watu ambao haina maajabu ajabu. Nitakuwa na feli sana mzee. Sasa naongelea kivuli changu. Yaani natembea afu naongelea kivuli kiko pembeni. Ni kosa ujue hilo. Kwa hiyo wakati kama walikosa shukrani kukumbuka mtu gani alinitoa kijijini na kanileta mjini. Leo tukashindwa kumpa shukrani tukampa malalamiko. Sina nafasi tena ya kuwapeleka mjini. Ndio maana nilikwambia kuna bondia mmoja umemtaja jina, nikasema basi kwa sababu umemtaja wewe jina inabidi mimi nimuongelee. Lakini sina wakati tena Mandonga mtu kazi wa kutaja taja majina kwa mistari iliyokosa vina. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi na anajiongelea yeye Mandonga kama Mandonga. Hivyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa ngumi, lakini pia umesema Wazanzibari wanakuhitaji sana, una nini la kuwaambia?
Mimi washabiki wangu, cha kwanza washabiki wangu kwenye mchezo wa boxing, cha kwanza nachowaambia washabiki wangu, cha kwanza tumtangulize Allah kwenye michezo yetu na kwenye uhai wetu na uzima wetu. Mwenyezi Mungu atusaidie mpaka tufike tarehe hizo za michuano. Mimi nina pambano mwezi wa 11 tarehe 25 mkoa wa Morogoro.
Nadhani pambano litarushwa East Africa, litarushwa na sehemu nyingi, lakini nataka niwaelekeze wa Tanzania na waliokuwa wako Zanzibar visiwani wakawa wakijua Mandonga kayapokea yote ya washabiki, lililokuwa la Kolokwini, lililokuwa la Spilini, lililokuwa la Asali. Mandonga mtu kazi yote kayapokea na anawajibika nayo. Kwa hiyo Wazanzibar wanisubiri kwa hamu na kuja, na Watanzania watakuwepo hapa wanaenda kuangalia pambano Morogoro, waje kwa hamu waangalie nini kinatokea siku hiyo, na waliokuwepo wengine kokote wanaangalia vingamuzi na kuangalia chaneli zinaorusha pambano hilo la Mandonga mtu kazi. Basi wakae kwa furaha, wamuombe Mwenyezi Mungu, waangalie siku hiyo pambano kwa furaha zaidi, waone matokeo ya Mandonga kaleta ngumi gani aina ya Ndoige.
Umekuwa ukipigana mara nyingi, wale wapinzani wako ndo wanapata kiki baada ya kupigana na Mandonga. Sasa una nini la kumwambia mpinzani wako ambaye unaenda kucheza naye kwenye ardhi yako, ardhi ambayo umezaliwa?
Mpinzani ninachomwambia tu siku zote kuna bosi na boksi, anatakiwa atambue hilo. Mimi nitaendelea kuwa boss na wao wataendelea kuwa maboksi tu. Hilo watambue kwanza. Sina mengi ya kumwambia zaidi ajue hilo. Kwa mangumi ya Ndoige na muhusu, na anaongea hivyo Karim Mandonga mtu kazi, yeye ataendelea kuwa box, mimi nitakuwa bosi tu. Kwa sababu nafasi ya ubosi washanifungulia na Mungu amepokea. Labda mengine nataka niongee tu, sina mengi ya kusema, labda ikiwezekana meneja yangu niko naye, naweza nikamuelekeza jambo na mkaweza kuongea naye. Kwa sababu bondia ninayopigana naye ana makasoro mengi zaidi yani. Cha kwanza mlevi, cha pili mgonjwa, cha tatu mzee. Kwa hiyo swala la kupigwa liko pale pale. Arukeruke afanyeje, lakini swala la kupigwa liko pale pale. Ila nilikuwa naomba labda kidogo mtupe dakika tatu niweze kumkaribisha kidogo kaimu meneja bouncer wangu, mwanamuziki wangu aweze kujisimulia. Mocha kaka wa Tanzania, alikuwa kaka wa Molo, alikuwa anaitwa Mocha kaka wa Molo, sasa hivi anaitwa Mocha kaka wa Tanzania. Yani
Huyo ndo meneja, ndo mwanamuziki, ndo bouncer.
huyo ndo kaimu meneja, huyo ndo bouncer, huyo ndo mwanamuziki wa Karim Mandonga mtu kazi. Ni hivyo tu.
Sawa. Bwana meneja, karibu bwana.
Mambo vipi?
Mocha, ulikuwa Mocha wa Morogoro, sasa hivi ni kaka wa taifa.
Kaka wa Moro, sasa hivi naitwa kaka Tanzania.
Una deserve hilo jina?
Vizuri sana, nimeona naanza kulicontrol kwa sababu natembea sehemu nyingi, kwa unaijua nchi ikoje, kwa sababu ndani sasa hivi Mandonga na mialiko mingi. Kwa una sasa hivi kila sehemu unajua hii Kigoma iko hivi, kwa hivi, kwa hiyo unaonekana kwenye matukio muhimu.
Kanuni ya ngumi Mandonga hapa ametuambia kwamba lazima ukae miezi mitatu afu ndio upigane. Mandonga anasema anawaomba na nini shirika la ngumi iweze kumruhusu yeye apigane kila siku. Unaamini Mandonga ana uwezo wa kupigana kila siku akipewa kibaliko?
Anakula vizuri, kama bondia anakula vizuri na ana afya njema, unapigana kila siku tu.
Ngumi sasa hivi Mandonga amekuwa ni kama ameziamsha. Amesema hapa hadi askofu kwamba alikuwa anakemea mapepo, akaona yeye Mandonga naye pia anakemea mapepo kwenye ngumi. Unazungumziaje mwamko wa ngumi kutoka kwa Karim Mandonga?
Ngumi zimeamka sana, japo mabondia wenzio wanaleta chuki sasa hivi kutokana na jinsi jamaa anavyopata miamko. Unajua kwenye maendeleo yote hakukosi fitina, lakini Mandonga ameamsha kweli ngumi kiasi kwamba hata chama cha ngumi chenyewe tushakaa na kinaongea. Kwa kweli ametusapoti na amenyanyua ngumi. Ilichotakiwa mtu kama huyu, mimi nilikuwa naomba kwamba watu wa chama cha ngumi za serikali watumie jambo fulani, yani yawe na kitu fulani baadaye kuona jamaa kweli kaita hamasa, kuweka ni kitu fulani kumsupport kitu kikubwa, kwa sababu kwa kweli sasa hivi ngumi ukiangalia ni tulienda kutembea kama Kigoma, mkuu wa mkoa wa Kigoma mke wake hajui ngumi, hajawahi kuangalia, lakini kaaja kaomba kumwangalia Mandonga tu. Kwa hiyo ni kitu kama hivyo ni vingi sana. Kwa hiyo jamaa amejitahidi sana kucontrol ngumi Tanzania, zimepanda kwa kiasi kikubwa, kitu kama hicho.
Inakukateni kwa namna moja ama nyingine ukiona Mandonga anapingwa hususan labda na mabondia wenzie?
Yani sasa sema utafutaji, unajua mtu akiona kuna kitu fulani hivi lazima wawe hivyo. Lakini mabondia wengi sana, yani wachache wanamkubali kile kwa kucheka, lakini hawako moyoni vizuri kutokana na wanavyomuona. Yani wao walipata fursa wameshindwa kuitumia. Sababu Mandonga sasa hivi anafanya matangazo mengi, yani anajitahidi kwamba yeye hata akipigwa, kitu kikubwa kilichoangusha mabondia wengi, wakipigwa wanakubali ile hali. Mandonga akubali ile hali. Yani muda ule unamuoji ni kama vile yeye ndo katoka kushinda. Na mimi mwenyewe nilikatika moyo mara ya kwanza tunapigwa Songea na kaoneka. Yaani mimi nimetafuta sehemu nimeegemea kwa sababu tulishaona pambano la kwanza la Morogoro tumeanguka. Lakini huyu bwana jinsi alivyojiwa alinipa mimi moyo. Kwanza alinifuata akaniambia, "Wewe unahuzunika nini? Mimi ndo niliyepigwa." Akasema nini, mtu wa ajabu sana. Nikaona kweli katika kitu vote atakiwa mtu usikate tamaa. Ndio tumefikia mpaka hapa.
Anakushirikisha kwa namna moja ama nyingine kwenye kutoa slogan ya mapambano yake wakati anaenda. Sasa hivi maana tumekuja na Ndoige.
Ndio yani yeye ni msemaji mkuu, lakini kwamba sisi Management yake huyo jamani ndogo sana, afu kituangalia tuko simple. Hatuzidi kwa sababu ana mwalimu wake mmoja anaitwa Teacher Kisopu, kuna meneja mkuu. Mimi ndo kaimu meneja, lakini mimi kaimu meneja na cover mambo matatu: security, msanii pamoja na kaimu meneja, na la nne ni second kwenye mechi na kwa msaidizi tena. Kwa yani hapo uone jinsi gani tupo kiwatu kazi kweli. Hatutaki kuruhusu virusi yani. Si shida yetu kutafuta pesa tu.
Yuko tayari kupigana na Hassan Mwakinyo hata kama asipopewa hela, yeye baridi yeye.
Yaani hilo jambo analiongea kila siku na sio tu muda wote, yani utoke kumwamsha akacheza na Mwakinyo anacheza.
Champliz anaonekana kama ameshindikana hivi.
Ah, Mandonga mtu mwingine kabisa yani.
Watu wengi wanataka kusubiri pambano la Champliz na Karim Mandonga. Unaamini itakuwa ni pambano la aina gani?
Ah, pambano litakuwa kali lakini mimi naamini Mandonga atashinda tu hilo hapo.
Unaamini kweli Mandonga atashinda?
Anashinda. Kwani Mandonga yani muda mwingine anawapa watu ladha kama kilichotokea Mtwara kile, nyinyi mnafikiri ni mchezo tu ule. Burudani kabaransi.
Kwa kwamba wana watu wafurahi.
Watu wafurahi lakini mliona raundi ya kwanza mpaka ya tatu zote kacheza yeye.
Huna hofu kidogo hata kidogo Karim Mandonga na Champliz Boy?
Yaani mimi nasema hivi, yani sawa sawa katika vyakula mtu anakwambia hivi, kuna maharage, kuna makande, alafu kuna mlenda. Yaani yule ya Champliz mimi namuona kama mlenda tu mwanangu. Mimi ninavyokuambia kwanza yule hawezi kuvumilia mishindo yangu. Hakuna cha kuruka, hakuna cha kukata kona. Yaani tukae bamba tu bamba, weka tuweke. Yaani ule pu pu pu. Imeisha hiyo.
No, namletea hivi Mandonga kwenye pambano lako, hujawahi hata siku moja kupoteza labda viatu ama ukapoteza glove ama bandage katika kumandaliza kuelekea kwenye pambano?
Unapotezaje wakati vitu kainavyo wewe bwana? Wewe una watu, unapotezaje sasa? Kama mwamba umeusikia hapa alivyokuambia yani. Ana vitengo vinne mtu mmoja. Sasa wanapotezaje kimfumo yani? Ina maana wewe ndio anajua kabisa kazi yote napambana kwa sababu ya huyo mtu akafanya swala zuri. Huyu mtu akatengeneze maisha kupitia hivi vitu. Sasa vinapoteaje kimfano yani? Mimi ndapambana saa 4 usiku. Saa 1 sina viatu yani. Saa 2 viatu vinapatikana kila kitu.
Lakini kwa nchi labda Uingereza vile vitu vikipotea, wanasema Ulaya kuna process nyingi sana mpaka upate vitu.
Huko ndo Unyamwezini kaka, yani huko Unyamwezini ukikohoa tu. Yaani ukikohoa tu mate yako miguuni. Huko ndo Unyamwezini, yani palipo ukisikia ilipozaliwa dunia ndo huko Ulaya tunapoita huko. Ndio maana mtu ukimwambia Ulaya anakuambia ah, duniani huko mwanangu. Kwa nini pameitwa duniani? Yaani kila jambo la kigeni liko Ulaya. Kwa hiyo Ulaya usifananishe na Tanzania. Hasa kama Tanzania unaweza ukaagiza kitu kwa nusu saa kikapatikana. Sasa Ulaya dakika 10 sitakuwa dharau hiyo. Kama natumia internet. Kwa hiyo ni kiasi cha kubonya tutata mizigo hiyo. Na alipokuwepo jikoni. Kwa hiyo hizi ni zama za kuleta njaa, kupotezea taifa heshima yake. Na baadaye tunapojiwa tunatoa maneno machafu kwa taifa la Tanzania. Bila Watanzania yeye angefaulu. Yeye angefaulu bila Watanzania. Tanzania ndio nchi ya kuheshimu, hata uende Filipino, uende Norway, uende Marekani. Tanzania ulikotoka ndio home. Ndio maana mzungu anapafagilia sana kwao. Anakuja huku anakuambia kaja utalii. Wewe usituki. Kaja utalii kufanya nini? Yaani kaja kuangalia vitu ambavyo yeye kwao kule kama havipo, anaweza kaona vingine takataka, vingine vya kutia huruma sana. Akatuchukua yale mandhari afa akapeleka kwao, akamwambia mmeona nchi za wenzetu watu wanatia huruma namna hii, si mnaona? Ndio maana utalii sio nini? Kwamba wanakotoka kwao hawana mabali, hawana mameli. Mameli yanazaliwa kwao mzee. Mandege yanazaliwa kwao, lakini ujiulize kwa nini unakuja nchi ya Tanzania kutalii? Kwa hiyo nao ukienda kwao inatakiwa uonekane umeenda kutalii. Ulete ujumbe salama uliokuwa hai ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Karim Mandonga na Tanzania yake, basi hiyo mpaka mtoe roho ndani ya Tanzania. Uniambie kitu.
Meneja, mshaanza kufanya process labda kupambana kutafuta mapambano ya nje?
Prosesi hizo zinafanyika na kidogo kuna masa zimeanza kutugea, kuna mapambano kama mawili yanaweza kuwezekana. Tukaanza na kuna la Sauzi, kuna lingine linakuwa la Marekani, lakini ni vitu bado vinafuatiliwa havijakaa sawa.
Sasa South, ndio nyumbani kwenu unaposema Mandonga.
Ya, mi yani homeboy Kaburu yani tukitaja South Africa mimi ndio homeboy Madiba.
Kabul.
Yani sio la kuuliza yani. Mandonga mtu kazi Tanzania tulikuja kwa pastime kwa sababu vipi? Nikikusimulia historia ya mimi kujiita Msauzi sio kama nabahatisha mzee. Babangu mimi, yani babu yangu mimi mzaa baba, yeye alikuwa anaishi South Africa huko. Kipindi ya purukushani za Mandela, kipindi hiyo uhuru upatikane mpaka kuja kusikia Tanzania, yani Afrika nayo imepata uhuru wake. Sawa. Babu yangu mimi mzaa baba alikimbia South Africa akaja Msumbiji. Kakakaa Msumbiji hapo, kakakaa Msumbiji wakaja Kamtwala. Kamtwala ndo akazaliwa babangu mimi. Kazaliwa babangu mimi, babangu kaja kusomea hapa nani hapa Tanzania Mtwara, kaja akapata kazi reli ya kati.
Ambayo Kigoma to Dar es Salaam akawa dereva wa treni. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nikikuchukulia kabisa historia yangu full. Mamangu ni Msagara, mkoa wa Morogoro, wilaya moja inaitwa Kilosa hapo. Sawa bwana. Ila babangu ni katokea hapo, babu yake, babu yangu mimi yani. Babu yangu mzaa baba katokea South Africa mzee. Kwa hiyo ukiniambia South Africa na Africa ndio ile good good yani. Na hapo Morogoro kuna sehemu wa South Africa ndugu zangu walikuwa wanaishi hivi. Sasa nikipiga historia ya South Africa na kwa napagawa na kimbilia hapo Mazimbu hapo. Kuna kaburi la chifu wa South Africa amezikwa hapo, anaitwa Solomoni Morogoro hapo. Sehemu fulani Mazimbu ndani. Ambao mimi basi nilikuwa napenda sana kwenda kutembelea yale makaburi. Kwa hiyo nikichukua historia nzima, mimi napatikana vile vile South Africa, ila Tanzania ndio home.
Neno lako la mwisho tumalize, waambie Watanzania.
Watanzania mimi nawashukuru kwa support wanaonipa Karim Mandonga Mtukazi, na nawaombea Mungu kama wanavyoniombea Mungu wazidi kutusupport zaidi kwenye safari hii, tusiishie jirani. Tukimtanguliza Mwenyezi Mungu, mimi naamini madua yao Mungu atayapokea zaidi na zaidi. Tujali watu wasiojiweza, tuwajali watoto yatima, tuwajali na wale wasiokuwa na uwezo wa kujisaidia. Kama unacho wewe msaidie. Ni hilo kuu tu. Watanzania wote nawashukuru kwa hilo.
Meneja, tufungie.
Mimi na kazi ya hivi, Watanzania wanaamini kwamba wenyewe wanakalili. Oh, Mandonga miezi miwili hii atakata atakwisha, sio amemleta mzungu. Huyu kwanza anafani, sio kina Liquid wala Dr. Shika. Yaani nje ya maneno hayo huyu ni Ndonga. Alafu management yake kama ulivyoiona, ni bloa tuzidi umri la si wenyewe wadogo. Na
Bongo Trendy TV.